Bwana, karibu tuzungumze yale yote ya kimichezo. Tunafahamu kutokana na kile kitu ambacho alikizungumza meneja habari na mawasiliano wa klabu ya Yanga kwamba anamuomba rais wa klabu hiyo arejee tena ili waweze kufanya usajili. Maswali yamekuwa mengi kwamba je, zile sajili ambazo zilifanywa na klabu ya Yanga kina Moussa Balla Conte wale wote Engineer Hersi hajahusika, na je kuhusiana na kina Allan Okello na wachezaji wengine yeye hajahusika? Iko ndo kitu ambacho sisi kimetufanya tumtafute mchambuzi wa masuala ya kabumbu hapa, anamzungumzia Heavyweight Dula, moja kati ya kijana mpambanaji anafanya vizuri hivi sasa kwenye kianda cha wachambuzi. Jina langu ni Maunga Junior, nyuma ya kamera hapo yuko Eze Films, mtaalamu huyo ambaye anahakikisha kila kitu kinaenda sawa. Mtaalamu Dula.
Naam, mambo anasemaje?
Baba, uko vizuri?
Ah, niko vizuri namshukuru Mungu.
Maisha yanaenda?
Ah, hivyo hivyo tunapambana.
Dar es Salaam unaionaje kwanza baba?
Ah, Dar es Salaam iko vizuri kabisa. Yes.
Bana, tuanzie hapa kutokana na kauli ambazo zinaendelea, meneja habari na mawasiliano wa klabu ya Yanga kusema kwamba anamuomba rais wa klabu ya Yanga arejee tena katika usajili ambazo zinafanywa na klabu hiyo. Kwanza ile kauli bila shaka uliiona.
Of course kauli nimeiona na of course ina pande nyingi sana hiyo kauli, lakini mimi nadhani kama hiyo kauli peke yake haiwezi kutosha kujustify kwamba ni sababu ya kujitetea, kwa sababu hata kama kocha atakuwa anatoa mapendekezo yake, lakini mwisho wa siku rais wa klabu pamoja na kamati ya ufundi ya klabu, namaanisha kamati ambayo inahusika na kusimamia sajili na vitu kama hivyo, inapaswa kuhakikisha kwamba inaleta kilicho bora, haijalishi ni mapendekezo ya nani. Kama wewe ni mtaalamu, kwa sababu unajua mpaka Ally Kamwe anasema anamuomba injinia arudi, maana yake Ally Kamwe anamwamini injinia kwenye jicho la wachezaji.
Ndio.
Si ndio bwana? Sasa hilo jicho la wachezaji kwa nini linakuwa applicable kwake yeye tu akiwa anafanya sajili zake? Na maana anashindwa kutumia jicho hilo hilo kuapply wale wachezaji kwenye wachezaji ambao wanapendekezwa na club na maanisha na kocha. Kitu ambacho hakiniingia akilini. Inapaswa yeye kutumia hilo hilo jicho lake, alipaswa kuhakikisha ana review, je, hawa wachezaji ni sahihi. Lakini jambo la pili, mimi naamini usajili ni issue ya kitaalamu ambayo sisi tunaichukulia katika namna ambayo tunachukulia kama ni kitendo cha kujua mchezaji mzuri. Unajua kujua mchezaji mzuri, kila mtu anaweza akawa anamjua mchezaji mzuri. Lakini je, una uwezo wa kutengeneza timu nzuri kupitia sajili? Sababu unaweza ukawa unasajili wachezaji wazuri lakini coordination ya kitimu ukaikosa. Kwa sababu Yanga, unajua Yanga hii misimu ambayo wanafanya vibaya sio kwamba hawajasajili wachezaji wazuri. Watu wanashindwa kuelewa. Hao wakina Balla Moussa Conte, wakina Celestine Kuwa, sijui wakina Dumbia, hao ni wachezaji ambao kiuwezo ni wachezaji wazuri, lakini wameshindwa kutengeneza combination nzuri ya kutengeneza timu strong, ndio maana wakaachwa. Na ni kwa sababu wachezaji wana characters zao ambazo zinapaswa kuendana na mjumuiko wa kitimu, yani kwamba huyu na huyu na huyu wakikaa sehemu moja watengeneze timu nzuri. Sasa changamoto yetu sisi iko hapo na asilimia kubwa inapotokea sasa sajili zimeshindwa kufanya vizuri kwa sababu ya kushindwa kutengeneza hiyo coordination, watu wanatafuta sababu ya kuonekana kwamba wao ni innocence, yani hawahusiki na huo usajili, kitu ambacho nadhani sio approach nzuri. Mimi nafikiri kuna sajili ambazo zimefanywa direct na rais wa club ambazo mimi binafsi naamini mchezaji kama kocha amempendekeza kuna possibility kubwa akamtumia. Sasa kuna wachezaji pale ambao wamesajiliwa misimu hii miwili hawajatumiwa na makocha kabisa kiasi cha kuachwa na club. Kwa hiyo sasa kocha anawezaje kumpendekeza mchezaji alafu asimtumie? Yaani ina maana huyo kocha amempendekeza mchezaji ambaye hamjui uwezo wake, hajui namna ya kumtumia, kitu ambacho mimi binafsi naona kama sio sahihi. Umeona? Lakini jambo la pili, unajua Young Africans wanaingia kwenye kampeni.
Ndio.
Kwenye uchaguzi. Namaanisha sio kampeni, wanaingia kwenye uchaguzi ambao uchaguzi unategemea kufanyika mwezi wa 6. Na kwa sababu wao wamejustify kwamba usajili misimu hii miwili haukwenda vizuri, kuna namna ambayo wanaweza wakatumia kurejesha ile mioyo ya mashabiki na wanachama kuamini kwenye kinachofanywa ndani ya club. Unajua sasa hivi Yanga ipo kwenye ku decline, sio kupanda. Sasa somehow kwa wale wanachama wenye kujitambua wanaweza wakawa wana questions kwamba da, Huu uongozi kweli utakuwa sahihi tukiendelea nao, kwa sababu timu kama haionekani kupanda inaonekana kushuka. Sasa kuna mbinu ambazo wanaweza wakatumia za kitaalamu kuweza kurudisha ile mioyo ya wanachama kuamini kwenye huu uongozi. Sinaelewa vizuri.
Ndio.
Hizo mbinu ambazo ndo zinatumika mara nyingi kwenye politics zinaitwa political spinning. Sinaelewa vizuri. Political spinning, yani kwamba spinning manake kitu unakieleza kama kilivyo.
Ndio.
Kwa mfano, usajili huu si mzuri, si kitu ambacho watu watakuwa wana maswali kwamba da, usajili sio mzuri, lakini sasa spinning ina apply hapo kwamba ila huu usajili haujafanywa na fulani, kwa hiyo walotuangusha sio huyu ambaye anataka kuchaguliwa, si unanielewa vizuri?
Kwa hiyo kama ujanja ujanja unataka kutumika.
Yani sio huyu, sio ujanja ujanja, ni swala tu la kistratejia ambalo linaruhusiwa, sio jambo baya, linaruhusiwa kwamba huyu hajahusika, alotuponza tukafanya huu usajili ni kocha, si unanielewa vizuri? Yani fact inabaki pale pale, lakini hiyo fact inakuja inatafutiwa namna ya kujustify yale makosa yasiweze kumwangukia yule mtu ambaye analengwa kwenye kuingia kwenye kampeni.
Ndio.
Na ndio maana hivyo vitu vinaendelea kufanyika. Alafu pia kuna damage control. Damage maana yake ni kama effects au madhara yale. Kwa hiyo una control yale madhara ambayo yamejitokeza katika hizo muda wake wa uongozi. Miongoni mwa madhara ndio huo usajili kuonekana kama kushuka.
Hapo hapo Dula, wewe ukiangalia kiuhalisia, ukienda sasa kiuhalisia, wewe unaamini kwamba katika sajili zote ambazo zimefanywa ambazo zimefeli ndani ya Yanga Afrika, Engineer Hersi hajahusika?
Unaelewa vizuri? Mimi naamini amehusika. Mimi naamini amehusika kwa sababu by the way, tujaribu hata kufuatilia fuatilia interviews zake. Tunaelewa vizuri. Nafikiri huwa ana kawaida ya kuzungumzia jinsi ambavyo amekuwa akipambana kuwapata hao wachezaji.
Ndio.
The way anavyozungumzia ni kuonyesha kwamba yeye personally amekuwa akipambana kwenda kuhakikisha anapata kilicho bora kwa ajili ya klabu yake. Kwa hiyo kama ambavyo amezungumza kwenye interview zake, nafikiri mtu wa kwanza ambaye alipaswa kuja kujustify nani anafanya sajili ni yeye mwenyewe kwenye hizo hizo interviews zake ambazo amekuwa akizizungumzia pindi ambapo sajili zinafanya vizuri na picha zake kusambaa pindi ambapo anasajili wachezaji wakubwa.
Ndio.
Ndivyo ambavyo pia alipaswa kuonekana pindi ambapo sajili hazifanyi vizuri. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi siwezi kumuondoa kwenye hilo swala. Mimi naamini yeye 100% amehusika kwenye usajili. 100%. Yani inawezekana kocha ana mapendekezo yake, lakini hata yeye alikaa na kocha chini wakadiscuss na yeye mwenyewe akamreview, kwa sababu siamini yeye amesajili tu bila kumtizama huyo mchezaji. Lazima hata kama ni kocha amempendekeza, atakuwa yeye kamtizama, akamfuatilia, kakaa na kocha kajadiliana naye, yes, kaangalia huyu ana ubora huu, ana ubora huu, nikimleta kwenye timu yangu. Na unajua usajili kuwa mbaya. Unajua, ngoja niseme kitu kimoja. Usajili ni swala la kitaalamu kama ambavyo nimetoka kusema.
Ndio.
Ila sisi huku Tanzania tunachokifanya tunaufanya kama usajili. Sio yani sijui nitumie kauli gani. Yani usajili manake kusajili manake ni kumchukua mchezaji, kumsign kwenye timu yako aje acheze.
Ndio.
Ila ule utaalamu ndo ambako mimi nilikuwa napigia kelele. Na kwa bahati nzuri au mbaya, sioni sababu ya Yanga kujitetea sana na vitu vingine kama hivyo, kwa sababu sio Yanga tu peke yao wanaofanya usajili bila kufata principles za kitaalamu. Ni timu zote. Unajua hata ile Simba ukiitizama ile, achana na mambo ya Yanga tu, ile Simba ukiitizama imefanya usajili wa wachezaji wazuri, ila haijafanya usajili mzuri. Hivyo ni vitu viwili Unaweza ukasajili wachezaji wazuri, lakini wakatan kutengeneza timu ambayo sio strong enough, ikahesabika kwamba huu usajili umezingatia ubora wa wachezaji bila kuzingatia kitu gani ambacho watakuja kukileta ndani ya timu.
Tofauti.
Lazima ucoordinate baina ya mambo mawili, mchezaji ubora wake na kitu gani ambacho watakuja kukiofa ndani ya timu kulingana na mapungufu ambayo yapo ndani ya timu. Hivi ndio vitu ambavyo kila mara nikizungumzia usajili nazungumzia. Shida si tunazungumzia engo moja.
Yeah.
Huyu mchezaji mzuri anapiga chenga na nini, basi hatuzungumzii ule ule ubora wake Unakuja kuongeza nini kwenye kikosi? Na je, kikosi kilipungukiwa nini? Sio, unanielewa vizuri?
Ndio.
Kikosi kimepungukiwa nini? Kimepungukiwa magoli au kimepungukiwa useme udhibiti wa mchezo au control ya mchezo? Je, kikosi kimepungukiwa nini? Kinaruhusu mabao? Sasa wewe unachukua tu mchezaji mzuri unamleta pale bila kuzingatia kitu ambacho kimepungua. Na je, huyu na huyu wakikaa pamoja natengeneza timu ya aina gani? Hivyo ni vitu ambavyo mimi nikizungumzia wachezaji huwa nazungumzia pande zote mbili, kama umenifuatilia.
Yeah.
Namzungumzia mchezaji mwenyewe ubora wake na kitu gani ambacho anapungukiwa na kitu gani ambacho ataenda kukileta kwenye timu au kitaenda kupungua ndani ya timu kulingana na huo usajili. Lakini sasa huku sisi kwetu usajili tunaufanya kama mazoea. Huyu mzuri, mzuri huyu anapiga chenga, anapiga mashuti, anaenda kutengeneza timu gani? Sasa ukiitizama kwa mfano hiyo Simba
Ndio.
ambayo inaaminika wachezaji wake wanaanza first 11 very nice, wanacheza very nice, wana contribute mabao very nice, lakini hawajatengeneza strong team.
Ndio.
Mimi nafikiri tutakubaliana. Yaani sasa hivi Simba hata akishinda mechi zake za viporo bado Yanga yupo juu pale. Sinaelewa. Pamoja na kwamba Yanga akatoa sare mara tatu mfululizo.
Mfululizo.
Katika mabao ambayo Simba wameshafunga katika mechi 14 za kwanza, mabao 24 ni mabao machache zaidi toka mwaka 2021-22, ule msimu ambao ndo wanaanza kustruggle baada ya kuondokewa na Chama na Miquissone. Walifunga mabao 15 katika mechi 14 za kwanza. Ndo msimu ambao wamefunga mabao machache zaidi katika mechi 14 za kwanza kabla ya msimu huu mabao 24. Kwa sababu msimu unaofuatia hawakufunga mabao chini ya 25, msimu unaofuatia tena walifunga mabao 30, msimu unaofuatia katika mechi 14 za kwa. Kwa hiyo mimi ukiniambia katika mechi 14 za kwanza Simba wamefanya vizuri, of course nitakwambia hapana. Sajili zimefanyika, wachezaji wanaonekana kina Anicet Oura, kina Libasse, kina Innocent Loemba, lakini bado hawatengenezi strong team kwa sababu coordination za kiuchezaji zinapiga. Kwa mfano unakuta Anicet Oura pembeni au Libasse Gueye, mawinga wale wanapanda juu, wanapokea mpira chini, wana speed mashambulizi kwenda juu kwa haraka mno.
Ndio.
Hakuna supportive runs. Ile safu ya kiungo kusogea nao ili yule Aura anapokuwa pembeni arudishe mpira kati, kiungo akutane nao aliface lango, hakuna.
Yeah.
Unakuta yeye kafika juu kule mapema, huku Yusuf Kagoma na labda na kiungo mwenzie labda Neo Maema au nani yuko chini huku karibu na defense line. Kwa hiyo yule anakosa option. Ina maana mnamriski yule kuchezewa fouls nyingi, kupokonywa mpira kirahisi na kujikuta yuko overloaded, yaani yuko peke yake dhidi ya mabeki wawili watatu. Na ndio kinachowakuta, si ndio wachezaga faulu sana wale?
Yeah.
Na si ndio wanakuaga wako watatu wangapi? Kwa sababu hawana supportive runs.
Ndio.
Sasa hilo ni tatizo ambalo unaweza ukamlaumu kocha. Lakini je, wale wachezaji wana characters au wana sifa ya kujua muda gani waende na move, muda gani warudi, muda gani wawe supportive, muda gani wawe defensive? Unaweza kukuta hawana. Unaingia kwenye dirisha la usajili, unashtukia kuna tetesi zinahusishwa kiungo similar na Kagoma. Sasa unajiuliza hii timu inataka kufanya nini? Yaani baada ya kutengeneza kitu ambacho hakipo ndani ya timu, anaenda kuongeza kitu ambacho kipo ndani ya timu, kuwe kuna machaguo hayo hayo mawili.
Ndio.
Sasa unajiuliza, huo sio usajili wa kitaalamu, ila usajili wa wachezaji wazuri.
Wazuri.
Utaalamu unakosekana. Na ndio hii elimu napenda kuitoa kwa sababu of course ndani ya miezi miwili ijayo timu zitaanza kutafuta wachezaji na kufanya usajili.
Ndio.
Kwa hiyo kukosea kusajili sio changamoto ambayo imewakumba Yanga tu.
Yeah.
Hata Simba, kwa sababu unajua hizi timu zinapishana tu kwenye kutrend.
Ndio. Yeah.
Hata Simba ukifuatilia wachezaji wengi wametemwa hivi karibuni hapa. Wengi tu.
Lakini haisemekani.
Yes, yani kwa sasa hivi ni muda, unajua ni kwa sababu wao Yanga wamechagua kulifanya hili jambo liwe exposed. Kitendo cha kuja kujitetea, oh sijui tunamuomba engineer na nini, limezusha mijadala. Lakini hata ukirudi kwa Simba,
Ndio.
ukiona tu maingizo mapya mengi, jua kuna maingizo mengi yameachwa vile vile.
Yeah.
Yaani ukiona tu kwamba amekuja Aura, Libasse, sijui Aino Loemba, sijui, we jua kuna wengi washaachwa hapo. Unaelewa vizuri?
Ndio maana sasa hata zile kelele za Mangungu hatuzisikii.
Ndio hivyo, ndo mpira wetu. Sasa mwisho wa siku wao ndo wanajua wanafanyaje usajili wao, lakini mimi binafsi ukiniambia timu za Tanzania zinafanya usajili kitaalamu, nitakwambia hapana, zinasajili tu mchezaji mzuri kama wanamuona mchezaji ambaye ana kiwango kizuri kwa muda huo na nini, wanamchukua basi, bila yani vile vitu vingine vya ziada, sijui timu itakuwaje, sijui nini, wao huwa hawazingatii sana. Na ndio maana ni rahisi kuleta wachezaji wengi, kupata mmoja au wawili, dirisha linalokuja wanawatema wale, wanaleta wengine, yani timu inakuja kutengenezwa, ilikuwa itengenezwe ndani ya misimu miwili, inatengenezwa hata misimu minne mitano mbele.
Ndo sisi tulivyo. Alafu baadaye hiyo misimu baada ya timu kuwa strong, wale ambao walisajiliwa dirisha la kwanza kabisa misimu ngapi nyuma wanaanza kudrop. Alafu wale waliosajiliwa karibuni alafu wakaklik ndo wanaanza kuibeba timu, alafu timu inaanza kurudi tena chini. Kwa hiyo ndo tunaishi hivyo, mimi nishazoea.
Dula, haya yote ambayo anazungumza Ali bila shaka ni kuiprotect Yanga Afrika isiweze kufikiwa na maneno mengi, ndio maana yote. Ukipata nafasi ya kukutana na Ali Kamwe unaweza kumwambia kitu gani? Kwa sababu ukiangalia Yanga Afrika namna ambavyo inacheza ina drop, au ione Yanga Afrika ile ambayo, lakini yeye ametokea na kuiwekea protect kwamba Yanga Afrika haija drop, Yanga Afrika bado iko pale pale. Unaweza kumwambia kitu gani?
Ali Kamwe of course ni mimi ninavyomuona, Ali Kamwe ni mtu ambaye anafanya kila aliwezekanalo na kila anachokifanya kipo sahihi.
Ndio.
Kwa sababu sometimes mijadala anaweza akawa amezua mjadala kwa lengo positive, lakini kwenye jamii ikaonekana negative.
Negative.
Na sometimes anakuwa frustrated pale ambapo anaona mambo hayamuendei, kitu ambacho ni sifa ya mtu ambaye ana commitment kwenye kitu anachokifanya. Si unaelewa vizuri?
Ndio.
Na of course sio kwamba hana mapungufu, ana mapungufu yake, sometimes ana zile hasira na nini, kuna maneno anaweza akaongea, lakini kitu ambacho mimi namkubali ni sio mbinafsi jamaa. Yaani huo ndo ukweli. Yaani sio mbinafsi. Nikisema sio mbinafsi maana yake vijana wengi sana hapa ana support kwenye harakati zao.
Ndio.
Especially kwenye haya mambo ya mipira. Yaani yuko hivyo, ni mtu supportive na nini, akikuona unafanya kazi nzuri ataku appreciate, atakupa moyo, yani yupo hivyo. Sure, yani jamaa mimi namtakia kila la heri tu kwenye kazi zake, kwa sababu haiwezekani katokea mtu akawa perfect 100%.
Ndio.
Kwamba huyu ni perfect, yani huyo mtu hayupo. Kwa hiyo Ali Kamwe inawezekana sawa kuna baadhi ya side pengine nam criticize au media zinam criticize of course, lakini mimi mtu huwa nikimzungumzia sio Ali Kamwe yoyote, hata Ahmed Ally au nani, huwa napenda zaidi kutizama upande wake chanya, wana mema yao wale, si unanielewa vizuri. Kwa hiyo hata kwa Ali Kamwe mimi binafsi naona ni mtu smart, alafu katika kitu ambacho nimekiona ni mtu ambaye ana support vijana, umeelewa, sio mchoyo wa fadhila, akiona unafanya kazi nzuri anakupongeza, umeelewa. Lakini kuna vijana wengi tu kwenye harakati zao za kupambana kwenye maisha na nini, amekuwa akiwa support, akiwashirikisha kwenye baadhi ya vitu ambavyo vinahitaji maono na vitu kama hivyo. Lakini hata ukijaribu kufuatilia tu toka ameingia kwenye nafasi yake, vijana wengi pale Yanga wamepata nafasi.
Ndio.
Angekuwa mtu wa choyo, ungekuwa unamuona yeye tu labda na timu ambayo ameikuta basi, lakini kila baada ya muda unaona wakina Muvaibu wanaingia, umeelewa, wameongeza vijana wawili watatu hapa juzi kati, unaona yani ni mtu ambaye yuko hivyo, yani kusema ukweli. Kwa hiyo of course aendelee hivyo hivyo, mimi namtakia kila laheri na sometimes unajua chawa ni, lakini ndio hivyo, ndio mtu ambaye yupo hivyo. Lakini pia upande mwingine asiwe mtu wa kureact quickly, yani kitu kidogo yule, yani anabidi awe tu cool. Yani of course kuna vitu vinakera by the way kwenye social medias, kwenye nini na nini, asiwe aggressive sana kushambulia au timu yake, hata kama sio yeye lakini timu yake, yani kushambulia shambulia watu, sijui huyu katoa maoni haya, kwa sababu mwisho wa siku hivi vilabu hata visemwe vipi bado vitaendelea kuwa juu na hakuna negative publicity. Yani siku zote hata ukisema vibaya ndo unazidi kuipromo. Kwa hiyo usishindane na maoni hasi, wewe achana nayo, kwa sababu sisi wote tunaishi. Mimi naweza nikaposti kitu mtu akaja akanipa mtusi tu, sasa nitaanza kushindana naye?
Hapana, huwezi kushindana.
Umeposti labda hata picha yako tu, mtu kaja akakutukania mama yako, unamwangalia, unaachana naye. Mwisho wa siku ndio kama hivyo kwamba yeye kaja Yanga kaikuta tayari ipo juu.
Ndio.
Hata mtu akicriticize vipi Yanga itakuwa ipo juu vile vile. The same kwa Simba, Simba ipo juu tu. Hata kama mtu akija akicriticize Simba katika namna gani itaendelea kuwa juu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ndo ambavyo naweza nikikutana naye nitamwambia.